Akizungumza wakati akitoa fedha kwa kaya masikini huko Bumbwini Makoba, amesema serikali inafahamu fedha zinazotolewa kwa wananchi hazikidhi mahitaji, hivyo inaendelea kutafuta mpango mwingine ili kuongeza nguvu za kuikwamua jamii na hali ngumu ya kimaisha. Amesema ni muhimu wananchi kukithamini na kukitumia kiwango hicho kidogo cha fedha anachopatiwa kwa kuendesha shughuli zao za kimaisha.
Utaratibu huu ni wa muda, ni utaratibu ambao unatakiwa usaidie, halafu tujenge uwezo, tuendelee kuwasaidia na wengine.
Naibu Waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Mihayo Juma N'hunga amesema malengo ya serikali ni kuhakikisha wanasaidia wananchi kuondokana na hali duni pamoja na kupunguza umaskini katika jamii kwa lengo la kuongezea kipato.
Sasa dhamira ya serikali ni kuona fedha hizi zinaleta tija katika familia zetu na kaya zetu, sio fedha hizi zikawa zinaleta mifarakano katika jamii zetu.
Katika shughuli hiyo ya ugawaji wa fedha kwa wananchi, wasimamizi wa TASAF walitoa taarifa utekelezaji wa mradi huo.
Mafanikio yaliyopatikana tokea kuanza kwa mpango wa kunusuru kaya maskini ni kama ifuatavyo: ongezeko la watoto kwenda skuli, ongezeko la mama wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5 kuhudhuria kliniki. Walengwa wa mpango wameweza kuongeza uwezo wao kukidhi mahitaji yao ya kibinadamu.
Nikiripoti ni mimi Fatma Hassan wa ZBC.